Leo anaendeleza ziara yake katika kaunti ya Mombasa ambapo anakagua miradi mbalimbali katika kaunti za Kilifi na Kwale. Aidha, akizungumza katika kaunti ya Kwale, rais amewataka Wakenya kujisajili katika mpango wa bima ya SHA. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa awamu ya 4 wa uunganishaji wa umeme katika shule ya upili ya Kiwegu, Rais Ruto ametetea mpango huo licha ya msukosuko unaoshuhudiwa katika hospitali za kibinafsi. Rais Ruto amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inalenga kukamilisha miradi ya uchumi na bahari na maziwa ili kuzalisha ajira zaidi.
And the target number of customers across the entire county. We'll go to see what we are doing in Lunga Lunga. But before that, let's look at COSAP. COSAP, we are going to mini grids in Kwale.
Haitahudumia Mheshimiwa Ruto kule aliko, itahudumia mwananchi wa Kiwegu. Ni maendeleo si maendeleo? Mimi nilipewa pesa, nimetengeneza dispensary hapo, nimetengeneza chekechea hapo mbele, na hapo kuna uwanja, ndivyo ama sivyo?
Tunaelewa hapa katikati tuna watu wenye umbea na fitina, tuna watu wenye mtafaruku ambao hawataki nchi yetu isonge mbele. Mimi nawauliza tuwapuzilie mbali.
Vilevile rais amefika hapa kwa sababu ya kuendeleza maneno ya uchumi wa baharini ili wavuvi wetu wawe na vifaa vya kutosha vya kufanya biashara yao ya uvuvi.
Mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo. Mimi nimekubali ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hata wale walikuwa upinzani tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja, ndio tuendeshe Kenya pamoja, kusiwe na ubaguzi, kusiwe na wale wamefungiwa nje. Sisi wote tuungane kwa pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tukiungana kuna makosa? Mnasema tuungane ama tutengane?
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunapumzika kidogo. Taarifa zaidi ni hivi punde.